Ferdinand Waititu aliyekuwa kiongozi maarufu wa siasa za Kiambu sasa anakabiliwa na kifungo katika gereza la Industrial Area. Jaribio lake la hivi punde la kuomba dhamana lililowasilishwa tarehe 18 Machi mwaka huu limekataliwa na kumlazimisha kusalia kizuizini akisubiri uamuzi wa rufaa yake. Mnamo Februari tarehe 13, Waititu alihukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani au kulipa faini ya shilingi milioni 53.5 kwa kosa la utoaji wa tenda kinyume na sheria wakati wa uongozi wake. Hukumu hiyo pia ilijumuisha kifungo cha miaka 5 gerezani au faini ya shilingi milioni 2.5 pamoja na faini ya lazima ya shilingi milioni 51 ambayo kwa kutolipa ingesababisha kifungo kingine cha miaka 7.
Still on count one, on count number one, you pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment.
Mahakama ya Milimani ya kupambana na ufisadi inayoongozwa na hakimu mkuu Thomas Nzioki pia ilimhukumu mke wa Waititu Susan Wangari kifungo cha mwaka mmoja gerezani au faini ya shilingi 500,000.
500,000, and that's the only sentence for Susan.
Hata baada ya kudai matatizo ya kiafya kama vile maumivu ya kifua na shinikizo la damu, ombi la Waititu la dhamana lilikataliwa kufuatia upinzani kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Alipofika kotini hivi karibuni, Waititu aliungwa mkono na viongozi wa kisiasa akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha Democratic Action Party Kenya Eugene Wamalwa.
Wanjiru.
I am present, my lady.
Present, my lady.
Washtakiwa wenzake Luka Mwangi Wahinya pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Testimony Enterprise Limited ambayo iko katikati ya kashfa ya tenda hiyo pia walikumbana na adhabu kali za kifungo na faini na kuonyesha athari kubwa za kesi hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Obomba.